Ni mimi ndio najitazama mimi kama mimi. Nimebeba ubingwa mara tatu mfululizo. Alafu bado unaniambia eti nashindana. Mimi sishindani, ila mimi najitazama mimi kama mimi. Mimi kama Yanga nimebeba ubingwa, natakiwa nitetee ubingwa wangu. Tangu ligi kuu ichukuliwe udhamini wa na NBC. Hakuna timu ambayo imewahi kulibeba hilo kombe zaidi ya Yanga tu. Sasa utaniambiaje mimi nashindana? NBC tangu ianze, mimi ndiye naye libeba.
Kigelegele, umesahau juzi mara 4 Simba kabeba hapa.
Alibeba kombe gani?
NBC.
Kombe gani? Wewe utaumbuka wewe.
Kwamba ukimaanisha baada ya mdhamini kubadilika.
Ndio nakuuliza, utaumbuka wewe. Tangu ili kombe lianzishwe ili la NBC, mdhamini mpya hajawahi kubeba yoyote zaidi yangu mimi mwenyewe Yanga.
Lakini Kigelegele, kombe si lile lile Kigelegele.
Hilo unaosema lilikuwa na thamani ya bei gani? Hili sasa hivi lina thamani ya bei gani? Milioni 500 unaweza kufananisha na milioni 100?
Bwana Kigelegele, sawa.
Milioni 500 unaweza kufananisha na milioni 100?
Hauwezi kufananisha.
Sasa kwa nini unasema mimi sishindani? Mimi ni mimi ndio najitizama. Je, hii milioni 500 naenda kuikosa au nafanyaje?
Wana Simba anakukosoa.
Ni mimi ndio mimi na hawezi kunikosoa kwa sababu milioni 500 hawezi kuifananisha na milioni 100. Kwanza tunaanza kwenye milioni 80 huko sasa. Sasa hivi tunazungumzia 500. Tangu NBC anza mimi ndio nabeba. Kwa hiyo mimi najitazama mimi kama mimi. Kwenye msimamo wa ligi tangu msimu huu umeanza inaonekana kama vile jahazi kama linaenda, kama lina sheki linarudi.
Jahazi la Yanga hilo.
Yeah, yes, mimi kwa sababu ya kuchukua mara nyingi. Kwa hiyo unapokuwa bingwa wa kitu chochote kile au mashindano ya aina yoyote, wewe unakuwa ni adui wa wale unaoshiriki nao katika ubingwa ule ulioubeba. Sijui unanielewa vizuri. Mimi kubeba ubingwa mara tatu mfululizo, huwezi ukaniambia Tabora atafurahi, huwezi ukaniambia labda Simba atafurahi, au huwezi ukaniambia eti labda sijui Azamu atafurahi. Wao wamekusanyana sasa kikundi. Kwenye ligi kuna timu 16.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi niko peke yangu. Ila hawa wenzangu hawa kwanzia huyu sijui huyu wa Msimbazi, alafu na hao wengine hawa anaongoza ligi sio kwamba anaongoza kwamba ndio tafsiri ya kubeba.
Anayeongoza ligi sema.
Na ndio maana hata kwenye mstari mnapopanga labda mstari labda wa chakula au mstari wa kupokea pesa, yani yule anayekuwa nyuma yako anakuwa na confidence kuliko wewe uliyeko mbele. Sasa mimi niko nyuma yako hivyo utakuwa unajiamini. Kwa pale ni kamtego tu. Kwa hiyo mimi nikwambie, mimi kama Young Africans mimi najitizama kama ni adui wa hawa wengine wote. Kwa hiyo hata unavyoona naingia mara natoka, naingia natoka, naongoza ligi labda natoka, sio kwamba ni kwa sababu wenzetu wameungana.
Simba wanauwasha moto yani.
Sio wanauasha, usiniambie wameuasha.
Jana si umeuona Kigelegele?
Yani hapo yani wameungana. Wameungana na hao wengine wote hao 15 hao. Umeona wao wamekaa wameangalia, bwana huyu sasa kila siku yeye tu abebe tu yeye, hapana. Tunafanyaje? Jamani, nani tumpe nafasi ya kuweza kututetea? Nani atusaidie? Kwa hiyo katika wote wale wao wakaona mwenye uafadhali ni nani? Huyu wa mtaa Msimbazi ndio wamempa.
Kwamba kuna watu wameungana ili kumpa support Simba.
Ndio. Ndio maana ukiangalia Young Africans kwenye michezo yetu, Yanga wakati ameenda kucheza na tulianza kuyumba kwenye mchezo wa Singida Big Star. I mean wanaita Singida Black Stars, ndio? Kama unakumbuka ile mechi tumecheza Zanzibar, wachezaji wetu wamepigwa viatu sana. Na ile mechi ndio iliongoza kwa kutoa kadi nyingi kwa wachezaji. Na unaona kabisa kwamba ile timu ilikuja kwa mkakati. Kama tunafungwa tusikose vyote. Wakose kama ni point wakose, lakini sio kukosa kuumiza wachezaji. Unapowaumiza wachezaji wetu inakuwa inatoa advantage kwa mchezaji, kwa timu inayoenda kucheza nayo. Kwa hiyo wakawa wamewaumiza wachezaji wetu kibao. Na ile mechi ndio iliyotupa sisi majeruhi wengi. Tunatoka pale kuna wachezaji wana zaidi sijui kadi tatu za njano, sijui wengine majeruhi. Tunakwenda kukutana na nani? Na Azamu. Wachezaji wetu wengi wakiwa majeruhi, tunakwenda kupoteza mechi ile na bado tunakula kadi nyekundu. Na unaona alipokula kadi nyekundu tayari sisi tukaendelea kuzofika. Tunakutoka pale tuna majeruhi wachezaji kibao, mpaka Dennis Nkane anakuja kuwekwa beki kama beki, anacheza kama beki, hauna option.
Unaona?
Kigelegele, tumwamini nani?
Ndio nisikilize mimi ninachokuelekeza kwamba nasimamia kwenye kauli yangu kwamba hao wenzetu wameungana.
Mbona na wao wanasema nyie GSM kuna anachokifanya?
GSM hajafanya chochote. Na hata unaposema GSM kafanya nini, mimi kwenye ubingwa wangu wa kubeba mara tatu aliyonichangia pointi nyingi ni Simba. Kwani uongo? Wewe inawezekana unapiga kelele be, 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 Simba sijui nani sijui GSM kaikaza sijui nini nini. Alafu ukikutana na Yanga baadaye ifunge Yanga unapigwa 5. Pointi yako itakuwa na mashiko? Hakuna. Mimi ninachosema hawa wameungana, kwa hiyo wanakuwa wanatumia njia tofauti tofauti za kuidhoofisha Young Africans. Wametumizia wachezaji, tunakwenda kwa Azam tunapigwa mara nyekundu, wachezaji wengi wameumia, tunakutana na Tabora, timu imeshakuwa dhoofu. Dhoofu. Umeona? Tabora anakuja, huyo Tabora anakuja kucheza na Yanga, ana wachezaji wake muhimu. Kila timu ina wachezaji wake muhimu wa kuipa point timu. Anakutana pale na kulikuwa na Heritier Makambo ambaye kwenye mechi ya kwanza kati Simba anacheza na Tabora, mechi ile Makambo hakuwemo. Yanga anakutana na Makambo akiwa ana majeruhi kibao na wao wakiwa katika ubora. Anakutana na Yakuba Sadie, Yakuba ambaye yuko kwenye ubora, ambaye Yakuba huyo kwenye mechi ya kwanza Simba kati anacheza na Tabora, Yakuba hakucheza. Style ile ile kwenye mechi ya jana Yanga alicheza nao wale wachezaji muhimu wa kuipa matokeo Tabora.
Ndio, ndio.
Hao wachezaji Yanga atakapokutana nao hiyo Tabora, hao wachezaji ukiwakosa niite mbwa.
Kwa hiyo kuna mtego jana umewekwa pale.
Ukiwakosa, yani huo ndio mpango mkakati uliowekwa. Na ndio maana ukiona wenzao wanakaa hey, ubaya ubwela, hey, ubaya sijui ubaya.
Kumbe wameungana.
Hiyo ndio siri iliyowekwa. Mechi hii ya kwanza Tabora na Simba, wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa eti wakaambiwa eti hawana vibali. Na hii mechi tena hii ya jana Simba anakwenda kucheza na Tabora, kuna wachezaji ambao waliongezwa kwenye dirisha dogo, dirisha la usajili hili, watu wamesajiliwa kuboresha maeneo ambayo wanaona yameluzi au yamepunguza ubora, wakaongeza wachezaji wao ili wawasaidie. Mwisho wa siku wanakuja kuambiwa eti hawana vibali.
Sawa Kigelegele.
Lakini hao wachezaji ambao hawana vibali wakikutana na Yanga, wakiwaambia hawana vibali niite mbwa, mimi niko hapa nakwambia.
Ngoja tumsikize mwana Simba. Sawa, umemsikiza Kigelegele?
Kwanza moja, huyo ana ugonjwa wa kusahau. Sawa. Hebu tusikilizane basi. Unasikia?
Ndio.
Huyo kijana umri wake mdogo sana. Sawa. Umesikia?
Ndio, ndio.
Huyo hebu kijana nisikilize mwana utopolo. Sasa nakukumbusha sehemu moja. Wana Simba tupo? Tupo. Ubaya ubwela, eh? Kuna wengine wanasema ubaya ubwege. Ndio maana taifa wenzetu wanacheza, wamevua mashati wanajipepea na sisi tunawasaidia kuwapepea joto. Ilikuwa muda wa saa 10 au saa 10:30. Tunawasaidia kuwapepea pale kwa sababu ndio maana ya kuita ubaya ubwege. Sasa tunakuja kwenye hoja ya msingi. Anaposema habari ya vibali, Simba anahusika habari ya vibali?
Ndio mikakati hiyo.
Kwamba nyie mmeungana sasa.
Hiyo ndio mikakati.
Tumeona?
Kwamba kwenye vibali hivyo anamaanisha kwamba nyie ndio mmefanya umo vitu vitokee ili Yanga
Kila bingwa wakati nani Aske Mamosa wanakuja hapa Yanga wachezaji wangapi walikuwa hawana vibali?
Labda mimi nikujibu basi.
Hebu jaribu kumuuliza hapo.
Hebu mjibu mzee.
Yeye kaniuliza kwamba
Mpaka wanatolewa klabu bingwa wachezaji wapi walikuwa hawana vibali?
yes.
Ndio swali alouliza.
Usinikabie kwa juu. Yaani wakati alichoniuliza yeye kwamba Simba ndo anahusika na kutoa vibali, ndio swali lake nataka nimjibu. Kabla ya mchezo ambao ulikuwa unaonekana kwamba Simba anaenda kupata nini? Anaenda kupata ile ushindani kamili wa mechi kwa Tabora. Kuna viongozi wa Simba, no, viongozi maana rais wao nani, rais wenu si ndio ni kama kiongozi, alikuwa yuko Dubai. Sikilizeni, alikuwa yuko Dubai, akamuita kiongozi wa bodi ya ligi Almas Kasongo Dubai kwa kabla ya mechi hii.
Ngoja kwanza. Swali limejibiwa.
Sasa ndio nachokizungumza.
Yani
Swali kalijibu.
Wewe umeuliza kwamba nani anatoa vibali,
swali hajajibu.
Hebu muulize tena.
Nauliza hivi, wakati mnacheza na wale Waarabu, sawa, mnacheza na Waarabu, kuna mchezaji gani wa Yanga mpaka tunatolewa klabu bingwa ambaye alikuwa ana kibali?
kabadilisha swali sasa. Umebadilisha swali.
Umelielewa swali?
Kabadilisha swali. Kumbuka swali la kwanza aliuliza kwamba Simba anahusika na kutoa vibali vya wachezaji. Si ndio ulivyo?
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.